Yaani mimi nimeanza kuiombea Simba mabaya tangu na Al Hilal Tripoli, ila wanapata wao tu kila siku. Kwa sababu nicho mateso makubwa, yaani mateso ambayo tunayapata sisi Simba kufika fainali, mateso makubwa.
Gani? We.
Yaani ninavyokuambia sijui wameshindwa kesi. Kwanza Yanga katika zile kesi zao sidhani kama kuna siku kawahi kushinda. Ule kwao ni mwendelezo wetu tu bwana Chagamba. Umeelewa vizuri?
Kwamba mjawahi kushinda.
Wewe unajua kama Simba akimfunga Berkane anakwenda kucheza klabu bingwa wa dunia hizi za timu nne.
Hivyo.
Berkane anacheza na ule Constantine, si mechi mbili zile. Berkane mechi kamaliza. Kwa taratibu zao Yanga asahau kucheza shirikisho tena.
Wewe Karimu unanielewa ifahambishi kwa.
Sasa bora tusiombe kitu tuache, kwa sababu inaonekana tunavomba zetu ndo wanazidisha nguvu ili kutokomesha sisi afu ili wao wafanikiwe.
Waga wapi?
Simba yatima katika nchi.
Kwa nini?
Simba yatima, sisi ndio wenye nchi yetu.
Ukifika Mabibo sokoni, hata mtoto mdogo ukimuuliza nipeleke kwa Karimu muuza magazeti hapa Mabibo sokoni, atakufikisha moja kwa moja ofisini kwake Karimu. Mimi nimekuja kuonana naye baada ya muda mrefu sana kutokuonana naye, na kitu kimoja ambacho nahitaji nimtetee Karimu ni kwamba hakukimbia interview, isipokuwa muda ambao alikuwa ananihitaji mimi kufika, hali ya hewa ilikuwa inatupishanisha sana. Hatimaye leo bwana nimekutana na Karimu tena kwa mara nyingine. Karimu kuna stori nyingi sana. Simba kaenda fainali, kitu ambacho ulikuwa ukitaki. Young Africa nikachukua ubingwa wa Muungano, lakini vile vile kesi yenu imetoka kasi imerudi hapa. Tuanze kwa Simba kwanza. Kwema?
Kwema ndugu yangu, sijui wewe bwana.
Mimi niko fresh ndugu yangu, niko na hamu na mimi pia usikia unazungumzaje. Maana tayari watani wako wameenda fainali.
Hakuna jipya, jipya si lile, yani vitu ambavyo alivyovifanya Yanga na ndio Simba naye amekuja kuvifanya. Isipokuwa anatakiwa ashukuru Mungu amevilipa kwa wakati.
Amevilipa kwa wakati.
Amevilipa kwa wakati, ana hajatumia nguvu kubwa kuvilipa. Ni vitu ambavyo anatakiwa amshukuru Mungu, lakini kila kitu ni marudio dhidi ya Yanga. Ndio sisi tunachoamini watu wa Yanga. Kwani finals tumeanza sisi kucheza?
Lakini wewe si ulikuwa hutaki kusikia
Nilikuwa sitaki, sasa nitafanyaje? Ndio lishatokea.
kwamba yani yale maombi mlikuwa mnayafanya hawajafanya kazi wale.
Hajafanya kazi. Tafikia hatua sasa bora tusiombe kitu tuache, kwa sababu inaonekana tunavomba zetu ndo wanazidisha nguvu ili kutokomesha sisi afu ili wao wafanikiwe. Kwa hiyo ina maana sasa hivi kimya kimya sasa hivi. Sasa hivi langu moyoni, hata kama anapiga dua zangu moyoni, sizitoi public sasa hivi.
Wanafanya kwa komo. Kimya kimya.
Nitaonekana nikifurahia au nikilia tu basi.
Lakini wenzako walishajua dua zako nzipi toka robo finali.
Tangu makundi, yani mimi nimeanza kuiombea Simba mabaya tangu na Al Hilal Tripoli, ila wanapata wao tu kila siku.
Walishajua.
Kwa sababu nilichokigundua dua zangu moyoni sasa hivi kimya kimya, natakiwa ni
Kimya kimya hiyo. Au uombe wachukue ubingwa itakuwa kinyume.
Langu moyoni mzee, tena hilo dua nazozipiga moyoni. Yani ikiwezekana. Bana mechi ya kwanza ale 5 ili hapa kwanza kelele zipungue, kwa sababu mateso tunayapata sio madogo bwana Chagamba.
Yaani akishakula tano kule huku kimya. Mateso gani?
Mateso makubwa, yani mateso ambayo tunayapata sisi Simba kufika fainali. Mateso makubwa.
We.
Yani ninavyokuambia sijui wenzetu waliishi vipi kipindi Yanga yuko fainali.
Labda na wao walikuwa wanapitia haya. Kwani hapa mateso gani tunazungumzia? Mmepata mateso gani?
Tunaumia, unajua sisi kimpira mpira kishabiki ushabiki. Unajua matokeo yetu sisi anafungwa South Africa akiwa anaumia watu wa Yanga. Ndio kitu ambacho sisi kinachotuumiza.
Kwa nini?
Yaani unakuta mtu analishabikia lile goli ile ambalo linakataliwa. Yaani mpaka leo inauma, unafikiri labda lile goli amekataliwa Yanga. Umeelewa vizuri? Na sisi kinachotuuma. Lakini sisi kwa yote tunaamini Simba ukubwa wake ndio umemfikisha pale alipofika. Ila sio mpira.
Yaani unamaliza lile goli la Stellenbosch lilokataliwa, nyie ndio mlikuwa mnalililia yani. Oya hii inakuaje refa?
Kwanza Simba alipoa.
Oya ilikuwa imeisha hiyo.
Ilikuwa imeisha, ilikuwa ishaondoka ile.
Ilikuwa ishaisha ile hii.
Ilikuwa imeondoka, sijui kapita kidudu mtu gani ala bila alamina.
Nikasikia refa afanya hivi.
Bwana, afu refa kashakubali twende kati. Hiyo asante Vali sasa. Mwaka huu Simba Vali wananufaika nayo kwa kweli.
We.
Wanatamani kule NBC, hata NBC nako ije ile Vali.
Ifungwe vali. Lakini ifungwe vali ya refa yule.
Haki ya Mungu. Refa mbona alishakubali? Kwani refa ana shida? Yule refa matokeo yote kakubali.
Ila sasa akiitwa tu.
Akiitwa tu akienda kule akiona da asante fanyeje.
Sasa ile ilikuwaje offside? Wewe ulielewa hiyo?
Ndio maana nimekwambiaje bwana Chagamba, Simba kilichowafikisha pale zidi ya Stabuchi ni ukubwa wao, kwa sababu Stabuchi ni mtoto, yule naniliu ni mkubwa Simba Sport. Yaani sometime kafu nao wanavyopanga ratiba zao kama unavyoona hapa inavyopangwa kwenye Azam Federation. Yaani unakuta 10 kwa mara moja Simba anatolewa na Mashujaa, 10 kwa mara moja Yanga anatolewa na Tabora. Kwa hiyo mashindano yale alipofikia, unaangalia Simba timu kama pale South Africa, mtu yuko nyumbani kwake lakini Simba ana mashabiki wengi. Kwa hiyo hata kafu nao anaamini Simba akienda fainali huku Berkane mtiti, kule kwa Mkapa mtiti.
Kwa hiyo hata mashindano yetu yanakuwa yanaongezeka thamani.
Yaani fainali inakuwa na mvuto.
Inakuwa na mvuto na sio jambo baya kwenye mpira. Hivyo vitu vinafanywa hata na wazungu. Sometimes udogo wako haukufikishi pale unapopataka. Mpaka urudie rudie ndio unaweza ukapata kwa mara moja. Kwa hiyo Simba Sport hiki anachokifanya, yeye naye alianza kuonewa. Kwa naye ni haki yake, yeye naye kaanza kunyanyasika.
Chachezea sana hivi.
Ashachezea sana ndugu yangu mpaka sasa hivi naye anakula matunda yake. Kwa hiyo anakula alichokipanda. Hiki ndio anachotakiwa akivune. Lakini mwisho wa siku dua zinabaki moyoni sasa hivi, sisi toe public.
Lakini kama kuumia mmeumia.
Tunaendelea kuumia mpaka itakapochezwa ile finali.
Na atakapotolewa.
Finali si moja tu.
Ndio.
Wao wanasema finali mbili, lakini finali moja tu tarehe 17 tu pale Morocco Berkane. Pale ndio kinamalizika kila kitu.
Wao wanasema fainali kombe likiwepo uwanjani ambayo toka 25.
Nisikilize nikwambie kitu. Mimi nimecheza finali. Tulivyocheza na Waarabu, sisi tuliamini finali mbili, lakini Mwarabu aliamini finali hii ambayo kaja kuimaliza kwa Mkapa, na ndio matokeo alomfanya achukue kombe.
Moja.
Kweli sio kweli?
Kweli.
Kweli sio kweli?
Ile ya hapa hapa ile. Sababu ile ya pili mmempiga.
Simba anacheza na Starbucks hapo Amani. Wengi waliamini robo finali, nusu finali na mechi mbili, lakini Simba ikaamini mechi inamalizika Amani.
Hapa hapa.
Haijaisha kweli Amani.
Ni kweli. Matokeo hapa ndio yamempeleka fainali.
Berkane anacheza na ule Constantine, si mechi mbili zile. Berkane mechi kamaliza.
Nyumbani.
Mechi ya pili inategemea na mechi ya kwanza umecheza vipi. Yule mwamba ule mechi anamaliza mechi ya kwanza.
Lakini si wana Simba walisema msibadilishe badilishe maneno, mkubali kwamba Stellenbosch ni mkubwa.
Chagamba maneno yaisha hata Simba akiwa bingwa.
Anataka ya bingwa.
Yaani hata akiwa bingwa ukija hapa sisi kuongea tuwezi kukosa kuongea kwenye mpira.
Amkubali.
Kwa sababu kama unakumbuka Chagamba rudisha miaka miwili nyuma kati Yanga yuko finali. Mama Samia wao walikuwa akitoa hela, wao ndio wanapiga picha Dodoma huko watu wanajifungua chini. Wanaona Mama Samia anafanya matumizi ambayo sio mazuri. Kwa nini awape hela Yanga wakati kuna watu wanajifungua chini? Kuna hospitali hazina dawa.
Yaani wana
Zilikuwa viko vitu vilikuwa vinaletwa hapa. Lakini leo hii umeona Mama Samia juzi kaongeza goli finali milioni 30. Ushaona hata picha moja umeletewa hapa kuna mtu anajifungua chini.
sijaona hiyo, sijaona hiyo.
Sisi Yanga wakubwa.
Au kuna mtu kaiona?
Sisi Yanga wakubwa. Yaani sisi tunaamini hiki anachofanywa Simba muda wake. Yaani muda mtoto yatima kusaminiwa umefika.
Sasa inakuwaje mtoto yatima? Ili kauli ya mtoto yatima mnaitoaga wapi?
Simba yatima katika nchi.
Kwa nini?
Simba yatima, sisi ndio wenye nchi yetu.
Yaani ngoja. Yaani kwa nini unamuita yatima?
Namwita yatima unajua kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinafanyika kiserikali, anafanywa Yanga Afrika, Simba anatoka public kulalamika.
Kama kipi?
Wakati mfano kama sisi tulivyokuwa tunakwenda finali, kila baadhi ya hatua sisi tulikuwa serikali inatutambua. Umeelewa vizuri? Lakini haijafikia hatua sisi kulipiwa ndege, kula, kulala, kila kitu siku tano nje ya nchi. Simba hivi vitu mwaka huu kafanyiwa, ushasikia mtu wa Yanga analalamika. Sisi tunaona ni muda wake umefika wa yatima kusaminiwa.
Nyie mlilalamika kwamba kwa nini hawajasafirisha mashabiki?
Umeelewa vizuri? Sisi na mashabiki sisi Yanga Afrika tunakwenda wenyewe. Yanga Afrika Sauzi hawajatoa basi hapa. Au umesahau bwana?
Mlienda wenyewe.
Sisi hatujaenda Sauzi hapa na basi, watu wamekaa siku 4 kwenye basi. Wao anzisha, serikali inaongeza, ndivyo ilivyo. Yaani serikali yeye inakuja kuchangia, serikali haikuanzishi. Wewe lianzishe. Alafu serikali utaona nguvu yake nyuma inakuja.
Kwani Karimu, mimi nataka kuna kitu nieleweshe.
Ndio.
Kinachowaumiza wana Yanga ni maneno wanaozungumza wana Simba kwenye hii michuano wanaoshiriki, ama kupanda kwake kila hatua tu nyie mnaumia?
Ndio. Yaani Simba Sport of course kinachofanya sisi tuumie kwa sababu kwanza tunaamini Simba ni miongoni mwa timu zenye bahati ya barani Afrika. Kwa sababu Simba kila opportunity mpya inapokuja Simba anakutana nayo hiyo fursa.
Bahati.
Wewe unajua kama Simba akimfunga Berkane anakwenda kucheza klabu bingwa wa dunia hizi za timu 4.
Hivyo
Ndivyo tunavyoona kwa sababu Simba na Berkane wamefungana kila kitu. Ina maana atakayetokea bingwa katika ile finali yao ndo anayemwacha mwenzake ambaye inampa opportunity ya kwenda kucheza nini?
ndio anayemwacha mwenzake kwa bingwa wa dunia.
Klabu bingwa wa dunia timu 4. Lakini jiulize kipindi hiko Simba kwa nini hakufika hizo finali, lakini anafika finali leo anakutana na opportunity hiyo inakuja.
Na nafasi inakuja. Hivi kweli akienda
Kipindi kile anakuwa wa sita anakutana na opportunity ya kucheza klabu nini anaitwa mashindano gani yale?
na AFL
AFL amekuja. Kwa hiyo unakuta naye ni mtu wa kutumia fursa. Lakini fursa hii imemjia kipindi kibaya.
kukutana na Berkane?
Berkane mwamba kwa sababu hata wenyewe ukiwasikia uzuri wake wanakwambia kabisa mimi nataka yule Berkane nifunge 3 tu hapa kwangu nije nishinde 4. Ukienda ukikutana na shabiki wa Simba mwingine anakwambia kule anifunge 2 tu hapa nije nishinde 3. Utaenda ukikutana na wachambuzi wote wanakwambia bwana Simba anatakiwa afungwe 1 tu. Hawampi Simba kushinda wala kusuluhu kule. Unajua ushajiuliza kwa nini?
Hebu Karimu tuzungumze kwamba ndo Simba ndeka mtu wa Berkane kaenda klabu bingwa wa dunia. Mtaishi au wewe sunama wewe hapo?
Kitu ambacho hakiwezekani bwana.
Unafunga na ofisi.
Simba hawezi kuchukua kombe bwana.
Sema ukweli.
Ni ukweli huo nakupa, Simba hawezi kuchukua kombe kwa sababu Mungu naye muweza ndugu yangu. Hawezi kuacha umma wote ukiteketea ndugu yangu. Simba akichukua ubingwa hapa sisi tutakaa wapi hapa Chagamba unavyoona wewe? Hii finali tu anakwenda kuchukua medali ambayo medali kwake shaota vumbi, wao wanakwenda kuichukua, lakini hapa kutupa hatukai. Kila kitu kinaonekana hakina maana. Jana tumechukua kombe ambalo kalichukua yeye, lakini lote linaonekana halina maana. Lakini lile kombe Simba katoka nalo bandarini mpaka Mlandizi. Okay. Si ndio kombe lile?
Mlandizi kumbe
Ahmed Ally, wewe unafikiri kata Ahmed Ally tangu awe Simba kombe lake alochukua kombe gani?
ndo lile.
Si ndio lile muungano? Lakini wala hawataki hata kulisikia.
Pamoja na nani na nini ngao ya Tanga.
Nini? Ngao sio kombe. Wao si ndio wanasema ngao sio kombe. Simba Sport kuna siku akwambia ngao kombe.
Kumbe ngao sio kombe. Na mmekubaliana hivyo.
Tumekubaliana ngao sio kombe. Sasa tunaishi wanavyowauliza sasa mashabiki wa Simba.
Sasa ngao ni nini?
Wao wanakwambia ngao sio kombe. Lakini sisi tunaamini mpaka sasa hivi Yanga Afrika tuna vitu viwili ambavyo tumevishikilia. Sio tutavichukua, tumevichukua. Tuna ngao, tuna kombe la muungano.
Mmesahau Toyota Cup.
Tutakapo si nje.
Pote ya pote si kombe.
Mimi sitaki. Yaani mimi nataka kitu ambacho Simba kashiriki. Yaani Simba chochote ambacho amekishikilia mimi nataka nikichukue.
Sawa Karimu, jana mmekuwa mabingwa wa muungano. Msimu uliopita amechukua Simba, msimu huu umechukua nyie. Kwako kwanza umejisikiaje wewe kama Karimu?
Nimejisikia faraja kubwa sana kwa sababu miongoni mwa makombe ambayo nilikuwa naambiwa kihistoria Simba kachukua mara 6, Yanga kachukua mara 6, nilikuwa najiuliza Yanga amechukua kipindi gani ile kombe mara 6. Kwamba kipindi hiko mpira sifuatilii.
Ndio.
Na mimi katika maisha yangu ya mpira namshukuru Mungu wangu kwamba kila kitu kinachofanyika ndani ya Yanga kinachukuliwa mimi nikiwepo, sio story tena. Hii muungano ilikuwa kwangu story, lakini kutokea leo tunavyofanya mahojiano sio story tena.
Umeona?
Nimeona mzee kombe limechukuliwa, goli kafunga Maxi, muungano ninalo.
Setup moja safi kabisa.
Safi sana kama penati yani. Kipa kushoto mpira kulia.
Bwana imetapiwa mara moja tu.
Muungano liko pale Jangwani, limetoka Msimbazi limekuja Jangwani. Ujisikii faraja katika hilo?
Sana hiyo.
Lazima nijisikie faraja kwa sababu najua hata kama wataongea kombe dogo, kombe kubwa, lakini yeye ndo alilitoa hapa kalipeleka Pemba. Yeye ndo mtetezi. Kwa sababu yeye akata anachukua mwaka jana, mtetezi nilikuwa mimi na sikushiriki. Sikuzuia lile kombe kuendelea. Kumbe lile kombe hata usiposhiriki bingwa, uzuii lile kombe kuto kuendelea. Yaani lile kombe mwaka jana mimi ndio nilikuwa bingwa mtetezi, mara mwisho si ndio nimechukua.
Ndio.
Sikushiriki, nimemzuia Simba kuto kuchukua.
Haujamzuia.
Mwaka huu bingwa mtetezi si Simba kanizuia mimi kuto kulichukua.
Kaja kuzuia.
Hicho ndio kitu ambacho nafarijika nacho bwana Chagamba.
Karimu, tukizungumza kwenye hapo kuna jambo moja ambalo linazungumzwa sana mtaani hivi sasa ya kwamba lile kombe, msemaji wako alisema kwamba ni kombe kubwa kuliko shirikisho. Yaani kombe la muungano ni kubwa kuliko shirikisho. Maoni yako wewe kama Karimu, unakubaliana na msemaji wako?
Mimi nakubaliana naye 100% kwa sababu lile kombe ukitaka kuliona kubwa, mimi nataka nikuulize swali. Shirikisho bingwa mtetezi nani?
Bingwa mtetezi Zamalek.
Zamalek wangapi kwenye viwango vya soka barani Afrika?
Yuko si nafasi ya 9.
Muungano amelichukua nani bingwa mtetezi?
Bingwa mtetezi. Bingwa mtetezi alikuwa Simba.
Kabla ya jana. Maana sasa hivi tunavyoongea bingwa mtetezi Yanga ujue.
Simba. Simba.
Kabla ya jana Simba Sport, Simba Sport wangapi Afrika?
Simba. Wanne.
Sasa kombe dogo hilo.
Asa linakupa nafasi gani lakini?
Nafasi ipi? Mimi kama nafasi ya kimataifa mimi nishaichukua kabla hata sijacheza ile muungano. Yaani mimi unapozungumza mashindano ya kimataifa ndani ya ardhi ya Tanzania sijaona mtu akunizuia. Yaani umeona Usimba kufanya vizuri kwake anajitetea yeye ili twende kule timu nne naye yumo. Siku tukitokea timu mbili tu yeye hayumo. Sijui unanielewa vizuri. Yaani kwamba miongoni mwa timu ambazo Simba anavyofurahia kufanya vizuri kule kimataifa, anajihakikishia yeye uwepo wake wa kule kimataifa. Kwa sababu anajua siku asipofanya kule vizuri, sitatoka timu mbili.
Lakini Karimu, unahisi kwamba wanayanga wanakuelewa unaposema kwamba ni mmefarijika kuchukua kombe la muungano kuliko mngefika fainali ya shirikisho?
Sasa kwanza mimi finali shirikisho mimi sikushiriki. Nafikaje finali kombe ambalo sijashiriki?
Yaani tuchukulie mfano Young Africa niko shirikisho, Simba angechukua muungano.
Yanga kwa sasa hivi kwa taratibu zao Yanga asahau kucheza shirikisho tena.
Wewe Karimu unanielewa ifahambishi kwanza?
Mimi nakuelewa bwana Chagamba na hata wasikilizaji hapo wananielewa. Yaani Yanga sasa hivi kumtolea mfano wa shirikisho ni ngumu kwa sababu ile kombe ashiriki tena mpaka kiama. Lile kombe sasa hivi wanacheza watatu na wanne. Sasa unavyoona Yanga hii inaweza kusiku kushika nafasi ya tatu na ya nne. Ndio maana nakwambia sitaki nitolee huo mfano. Yaani mimi shirikisho sitocheza tena mpaka naingia kaburini. Sababu shirikisho sasa hivi wa kwanza na wa pili, nini watatu na wanne ndio wanacheza shirikisho. Kimataifa kule klabu bingwa sana kwenda wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Naona nafasi una mashaka na Yanga kwa wa kwanza kwenye NBC.
Sina mashaka naye, labda atokee mbeleni huko.
Sasa kumbe sasa shirikisho mimi nitashiriki tena.
Turudi hapa kwenye kesi ya kasi. Mmepeleka kesi kule, Imerudishwa tena hapa, mmeambiwa mwanzie huku chini, kuna ngazi mmeiruka huku. Kwanza maoni yako ni?
Chagamba, mimi kwanza natakiwa katika klipu zako unavyozitembea vizuri, hata leo ukirudi kazipitie. Katika maisha yangu yote mimi naishabikia Yanga Afrika, lakini katika kauli yangu sikuwahi kukwambia kwamba Yanga ile mechi hatocheza. Unajua kwa nini katika klipu zako zote nilikuwa nakwambia Yanga ile mechi ipo?
Niambie.
Kwa nini? Mimi nilikuwa nakwambia Yanga mechi ile ipo, isipokuwa TFF na bodi ya ligi wameshindwa kuwajibu vizuri Yanga Afrika. Ndio kule wanapoona wamepelekeshana kule. Yaani wenyewe bodi ya ligi na TFF walishindwa kusimama kama wao ndio baba wa mpira huu wa Yanga Afrika. TFF na bodi ya ligi wangepanga tarehe, afu ungeona kama Yanga asingepeleka timu. Kwa hiyo Yanga ametumia opportunity ya TFF na bodi ya ligi kuto kujibu majibu yao ya msingi kwenye ile barua yao. Yanga Afrika ndo wakaona kama wao TFF sisi hawatujibu, kuna njia zetu za kupitia ili tufanyeje? Tujibiwe kupitia lile. Sasa Yanga akaona ngoja tuende kasi, na kasi jana majibu yao umeyaona, amewaambiaje Yanga Afrika? Ili linaisha hapo bodi ya ligi na TFF.
Inabidi mkaanzie nyumbani.
Ehe, kwa hiyo Yanga Afrika kupitia leo nafikiri wataandika barua, wataipeleka TFF. TFF watawajibu Yanga Afrika. Wakishawajibu Yanga, wakiona kuna mashiko watatulia, watapangiwa tarehe ya mchezo. Umeelewa vizuri? Wakiona hawana mashiko, so watakuwa na nakala yao, na kule so wameagizwa kwamba majibu mkishayapata ndio mlete huku, watayarudisha kule. Kwa hiyo wanaona lili swala limekwisha, wanajiongopea. Mimi naamini mechi ipo, ila sijui itachezwa lini. Ni wao jukumu lao bodi ya ligi na TFF kukaa na Yanga pamoja, kuwauliza Yanga mnataka nini, na sisi majibu yetu haya, tarehe yetu sisi ya mchezo hii, alafu silete timu. Ndio nitakapoamini mimi kwamba mechi ile ipo au haipo. Lakini kwa sasa mimi bado ninaamini mechi ipo, isipokuwa bodi ya ligi na TFF wanafanya Yanga kama watoto, yani wanataka kuwapeleka vile wanavyotaka wao, afu Yanga iko kitu haikitaki. Sijui unanielewa vizuri bwana Chagamba. Mimi naamini mechi ipo, ila mechi inakuwepo kwa sababu za msingi zipi ambazo zinapelekea mechi kuwepo?
Yaani mnahitaji msikilizwe
Ndio nataka mimi bodi ya ligi wajibu. Lakini bodi ya ligi hata mimi hawajanijibu, shabiki wa pembeni wa kawaida. Kwa nini mechi ipo? Yaani kwa nini mechi ipo? Yanga Afrika akiona kuna mashiko, kwa nini mechi ipo? Watapeleka timu. Watapeleka timu. Lakini bodi ya ligi ndo ametufikisha hapa. Yaani kabla ya watu wanaoisema Yanga kwamba Yanga imefeli kesi, Yanga imeshindwa kesi. Kwanza Yanga katika zile kesi zao sidhani kama kuna siku kawahi kushinda. Ule kwao ni mwendelezo wetu tu bwana Chagamba. Umeelewa vizuri?
kwamba mjawahi kushinda.
Lakini kwa mara ya kwanza na kuhakikishia bwana Chagamba, kesi sisi ndio tumeshinda.
Sasa mmeshinda vipi?
Unaongea vizuri Chagamba, kunielewa unahitaji uwe na akili 50 ili unielewe. Waswahili wa sasa hivi wanasema uwe na di mbili mjini. Ile kesi sisi tumeshinda kwa sababu baada ya TFF kutoa majibu yao, Yanga Afrika tulipeleka barua zetu mbili. TFF hawakujibu hata moja, yani sio kuijibu, hata kuisoma hajaisoma. Wamechukua wameitupa kwenye dustbin. Kupitia hili sasa, mimi naamini Yanga kuanzia leo na kesho kuna barua itaenda TFF afu waambie waitupe.
Sasa tuzungumze kitu kimoja Karimu. Umesema kwamba Yanga ni mfululizo wenu ama mwendelezo wa kufeli kesi.
Katika kesi zote tumefeli, ila hii ndio tumeshinda.
Lakini kwa nini mlikuwa mnashindwa hizo kesi?
Basi wanasheria sio wanashindana. Unajua wanapopeleka kesi, wanasheria kuna jopo la huku na jopo la huku. Pale sasa kila mtu anatumia karatasi. Na maana sisi mwanzo tulikuwa na sheria wetu, kuna sehemu walikuwa wanazidiwa, lakini wanasheria tuliowaleta si hao wameenda na kesi moja, kesi moja imerudi, tuko vizuri, tuko imara na tutasikilizwa tu pale bodi ya ligi na TFF. Sisi tulichokuwa tunakitaka tusikilizwe. Full stop. Swala la mechi itachezwa haichezwi ni baada ya sisi kusikilizwa Chagamba. Unajua waelewesho wa Tanzania. Watanzania wengi maoni yao mengi nikiwasikiliza wanakurupuka tu. Mechi ipo, Yanga kashindwa. Sijui unanielewa vizuri?
Si wanasema kwamba nyie mlikuwa mshamaliza kwamba hadi t-shirt mmeprint ya mchezi?
Safi sana, safi sana unachoongea bwana Chagamba. Mimi nakurudia tena. Niulize kwa nini kwanza hii kesi nakwambia tumeshinda watu wa Yanga. Sisi kesi ile tulipeleka kasi kwa sababu TFF na bodi ya ligi walikuwa wanatuona hawana haja sisi ya kutusikiliza. Yaani wao walichokiwekea akilini mwao ni kutupangia tarehe ya mchezo. Kwamba Yanga anapopeleka maswali yake ya msingi bodi ya ligi na TFF, kwa nini mechi inacheza? Kwa nini mechi imeahirishwa? TFF walikuwa wanaona barua zetu hazina mashiko. Yanga Afrika kwa kupitia lile wakakaa na majopo lao la wataalamu, wakaona sisi mbona tuna mashiko, tunahitaji kusikilizwa, lakini bodi ya ligi hawataki kutusikiliza na TFF, wakaenda kasi.
Walivyokwenda kasi, tarehe ilipangwa ya mechi.
Haikupangwa.
Mwezi wa ngapi mpaka sasa tunavyoongea? Tunaenda mwezi wa pili ikifika tarehe 8. Kilichofanya bodi ya ligi wasipange mechi nini? Mbona mechi hizi nne wamezipanga za Simba? Kumbe nao walikuwa wanaona kuna sehemu inabidi tusubiri. Unasemaje hakuna mashiko hapo kwenye kesi? Unasemaje hapo kwenye kesi hakuna mashiko? Kesi ipo, na kutokana na kesi kuwepo kwa sababu ya msingi zipo. Leo unakuja wale kasi wameleta majibu. Majibu walioleta majibu yao bodi ya ligi na TFF, wasikilizeni hawa. Nyinyi Yanga Afrika anzieni kesi yenu hapo. Sisi leo au kesho nimekwambia tutapeleka barua. Katika ile barua tutakaipeleka majibu tutapata. Bodi ya ligi watatujibu, watatuambia bwana kutokana 1 2 3 Yanga Afrika mmelizika mjalizika, mechi tarehe fulani. Alafu wewe ukishapanga mechi sasa umwangalie Yanga atapeleka timu au apeleki.
Sawa, zungumza na wana Simba ambao sasa hivi wanaizungumzia fainali ya shirikisho barani Afrika.
Mimi watu wa Simba cha kuzungumza nao kwanza wanatakiwa wafurahie hichi kizazi cha mwaka 2000 ambavyo asilimia kubwa watoto wa 2000 walikuwa wakiambiwa Simba kafika fainali 93, ulikuwa unawachanganya, ila walikuwa wanaitikia mkumbo tu, tufanyeje ili tufanane na Yanga.
Washapishana nayo.
Ila kupitia fainali ndo wanakwenda kufanana na Yanga.
Lakini wanasema wanawadai wao wana 74 nusu fainali ya kafu hiyo.
Ndio hayo. Sasa hivi Simba Sport kila kitu anafanya kupitia fainali inokuja, sio 93. Sisi kuna vitu tulikuwa tunafanya Chagamba, tulikuwa tunaambiwa watoto. Kama nakumbuka Yanga Afrika anaingia fainali, sisi mechi tunakwenda kucheza Mwanza, tunahakikishia watu, alikama anawaambia watu tutasimama dakika 47 kupongeza timu na uongozi na mwalimu wetu kwa kutufikisha fainali shirikisho. Kuna baadhi ya watu na wachambuzi kwa wanabeza, yani kufika fainali tu unawasimamisha watu washangilie na wakati kombe hujachukua. Lakini leo jana umemsikiza Ahmed Ally anawaambiaje mashabiki wake hapo Kinondoni? Hawajacheza hata hiyo fainali yenyewe.
Yeye mniambie kawaambiaje?
Sisi tuliambia watu wasimame baada ya kucheza. Wao wanawaambia watu leo wasimame, hawajacheza hiyo fainali. Uone kama wanapita mapitio yale yale ya Yanga tu.
Koni yale njia ile ile.
Ahmed Ally leo kawaambia watu wasimame ikifika sijui dakika ngapi kwa ajili ya kuwapongeza watu kufika fainali, sio kucheza. Sisi tuliwapongeza watu baada ya kucheza fainali. Hawa wanapongezwa wamefika fainali, hawajacheza. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Yanga Afrika kubwa mzee.
We.
Haya ni marudio tu, na sisi tuliwaambia ile 93 yenu mlikuwa mnakopi na kupesti tu, lakini asilimia kubwa mlikuwa mjui kama mnacheza fainali au nusu au robo. Lakini leo hii unaona fainali tarehe 17, lakini kila mtu anakuambia Engineer Hersi atakuwepo, Rais wa CAF atakuwepo. Yaani washajua, sio wameangalia kupitia Yanga, waliona marais waliokuwepo katika ile fainali.
Oh, wamekopi na kopesi.
Wamekopi na kupesti tu.
Zungumza na wana Yanga ambao walisema hawachezi.
Hawachezi nini sasa?
Si mechi walisema hawachezi na t-shirt ziliprintiwa, kwani uliziona?
Yanga Afrika hawakukwambia ule mchezo hawachezi. Na kunukuu, Yanga Afrika walikwambia ule mchezo washacheza. Bwana Chagamba, mbona tunapenda kupelekana kushoto na kulia? Yanga Afrika walikwambia mchezo namba 184 ushachezwa.
Sasa mbona zile t-shirt zimeandikwa hatuchezi?
T-shirt kaandika nani?
Mashabiki wenzako ambao walienda mpaka pale uwanjani, kikao kinafanyika ndani, wao wanasema hatuchezi.
Mashabiki walichonizidi au kipato tu. Mimi ukiniuliza shabiki wa Yanga nilikuwa nakwambia mechi ipo, ila nilishindwa kuprint t-shirt kwa sababu kipato sina. Ila wao walioprint kwamba wachezi nao ni msimamo wao. Yanga kama Yanga. Yanga kubwa mzee. Yanga ni timu ya wananchi, kwa kila mtu anatoka na lake. Unajua Waswahili wanasema ukiwa na furaha sana usipende kuzungumza maneno, na ukiwa na hasira sana usipende kuzungumza maneno, maana utakuja kutoa maneno baadaye ukikumbushwa utasahau. Ndo kama Ahmed Ally mwaka jana kata anachukua kombe la Muungano analipeleka Mlandizi, alikuwa na furaha, aliongea maneno kupitiliza. Lakini leo anaulizwa akasahau kwamba kombe la Muungano mara mwisho kachukua yeye. Kwa hiyo vitu hivyo GC inavyo sana. Ndio maana mimi nakwambieje, mimi kama mimi sikuwahi kukwambia ule mchezo hauchezwi, ila nilikwambia kwamba ule mchezo unachezwa, ila sijui unachezwa lini. Sijui unanielewa vizuri.
Karimu kaamua kunigeuka. Mimi nitakurudisha kwenye interview yake ya mwisho aliyosema mchezo namba 184 tumeshaucheza na tunacheza vipi?
Ushaucheza. Ndio nilikwambia hivyo kwamba mchezo namba 184 tumeucheza. Sijakwambia mchezo namba 84 hatuchezi. Hivi ni vitu viwili tofauti.
Unataka kunichanganya wewe?
Nenda kaangalia interview zako zote. Kama kuna siku nimekwambia huu mchezo huu hatuchezi 184. Ila nilikwambia kwamba mchezo namba 184 umekwisha.
Haya bwana, mimi tutakutana huko mitandao, si haidanganyi lakini Karimu maliza basi.
Mimi namaliza kwamba sisi tunatoka kwenye Mwamba Fai. Nasubiri tuambiwe saa ngapi tunaenda kuipokea timu yetu.
Yanga Afrika ndo mabingwa wapya wa Muungano na ndo mabingwa wa kihistoria kwa sababu tumechukua kombe lile mara 7 jana, huku tukibeba kila kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafurahia. Mimi nafurahia kile kitu ambacho nimekishika. Unajua Yanga Afrika mpaka sasa hivi tushashika ngao ya jamii, tushashika kombe la Muungano na hii ligi kuu kupitia mwenzangu yeye anacheza, anaweza nikawa bingwa kabla mimi kucheza tarehe 13.
Kama naiona hiyo. Hiyo kama naiona.
Kwa hiyo mimi napambania kile kitu ambacho nakishika, sio ambacho nitakachochukua, kitu ambacho nimekishika. Mpaka sasa hivi ninavyoongea nishachukua muungano, nishachukua ngao ya jamii. Alafu hivi vitu nafurahia, ngao ya jamii nimechukua dhidi ya Simba, Muungano nimechukua kombe kalipeleka yeye Simba, umeelewa vizuri. Hii NBC yenyewe nachukua kupitia yeye katika hizi mechi 4, akisuluhu moja tu mimi bingwa. Sasa kwa nini sifurahie? Ni kitu ambacho ninachofurahia hicho. Simba si anacheza mpaka tarehe 11 anacheza yeye tu hapa, si ndio? Katika hii mechi zake 4 hizi anazocheza, akisuluhu moja utakuja kuwasikia NBC.
Akisuluhu moja.
Mimi sio akili yangu, akili yangu shirikisho.
Wameshazungumza mapema, usije ukawasingizia. Wamesema ni bora waachane na ligi, wadili na fainali.
Unanukuu watu vibaya.
Wao kama wao.
Ahmed Ally jana akasema, unajua katika Simba watakuwa wengi, lakini msemaji huyu Ahmed Ally jana akakwambia ya shirikisho tuko finali tarehe 17.
Mmoja.
Umeelewa vizuri? Lakini sasa hivi tuna kazi ngumu. Kazi ngumu hiyo, hii michezo yetu minne ya NBC tunatakiwa tuchukue treble. Sikiliza Ahmed Ally anavyoongea. Treble inapatikana vipi? NBC, Azam Federation Cup na shirikisho akichukua ndo treble. Kwa hiyo wanaanza leo kuitetea treble yao. Kesho na kesho kutwa hapa hivi vitoto vya 2000 hivi vitakwambia NBC kombe gani bwana, tushachukua mara 20 na ngapi sijui.
Bwana, mimi nimemalizana na Karimu, lakini kauli zake mbili zimenipa utata. Cha kwanza amekubaliana na msemaji wake ya kwamba muungano ni kombe kubwa kuliko shirikisho. Hiyo ni kauli yake ya kwanza. Kauli yake ya pili amesema hajawahi kuzungumza kwamba Yanga hawachezi. Mimi narudi kwenye mafaili yangu kule. Kule kwenye mafaili yangu nikutana na hiyo kauli inaanza kabla hii. Shukrani sana kwa kutufuatilia.